Siku ya May Day tarehe 1 mwezi wa 5 asubuhi zililipwa milioni 184 laki moja, milioni mamia tu, mamia tu. Alafu mchana zikalipwa milioni 264, jumla milioni 300. Yes, hii tarehe 1 milioni 184, milioni 264, kama milioni 400 plus. Siku moja tena, siku ya May Day. Sisi tuko Mwanza tunasherehekea May Day, huku nyuma watu wako ofisini, siku ya wafanyakazi, public holiday. Nyie mko huku ndani mmelipana asubuhi milioni 184 laki moja, mchana milioni 264. Tulitegemea siku ya May Day tungekukuta au Jamhuri au Mwanza unapewa tuzo yako kwa kazi mzuri siku ya May Day, lakini nyie mna tuzo zenu mu ndani. Tarehe 3 yake sasa zimetumika milioni 146 na laki tano kwa ajili ya kuandika mpango wa kazi wa manunuzi. Yaani nyie mmekaa mnasema tunataka kuandika mpango wa kazi wa manunuzi, mnajilipa milioni 146. Sehemu ya kazi yenu. Ni sehemu ya kazi yenu au sio sehemu ya kazi yenu kuandika mpango wa manunuzi ya kazi? Na kama sio kazi yenu, nani aliwaletea kazi hiyo hapa kufanya kazi hiyo kama nyie sio wahusika wa hilo jambo? Kwani singepeleka TAMISEMI huko? Kwani singepeleka mambo ya ndani huko? Nani alileta hapa? Sasa maswali haya mjiulize wenyewe. Lakini kama ni jukumu lenu kuandika mpango, kuandika tu mpango wa manunuzi, halafu unajilipa posho milioni 146 laki tano, tutafika? Kuna orodha ya waliolipwa watu 125. Yaani kazi ilikuwa inaandikwa na watu 125. Na majina yapo hapa. Haya. Orodha ndefu kabisa. Tena sio majina vifupi fupi, sio wakina nani hawa. Kuna GDD, EFD, IAU, AHRMD, FISMD. Hakuna majina, ni hivyo vidudedude tu. Na mimi hapa ningeandikwa hapa WM, si ndio? Ndio maana yake, si vyo? Hivi si vyo? Kwa nini usiandike jina la mlipwaji? Nini imekuogopesha wewe kuandika jina la mpokeaji fedha ukaandika cheo tu na ukathibitisha malipo? Kwa nini? Tarehe 3 mwezi wa 5 zimetumika milioni 171 na laki mbili kuandaa nyaraka za bunge. Kwani yeye si wakati wa kwenda bungeni umefika? Kwa nini msimwandalie waziri nyaraka? Kwa hiyo kuandaa taarifa ya kumpa waziri aende akasome, mmelipana milioni 171 laki mbili. Tarehe 31 mwezi wa 3. Makidosa tumeanza kuziona mwezi wa 3. Tarehe 31 mwezi wa 3 kupitia vocha 2430 ililipa shilingi milioni 251 kama malipo ya kazi maalum. Haijaelezwa ni kazi gani. Milioni 251 na laki tatu zimelipwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa waliofanya kazi wenyewe hawaonekani. Hebu tuangalie kwa siku, wewe una kazi maalum ya kujilipa posho milioni 251 na laki tatu ni ipi? Kwa hali ya kawaida, nyie wote ni watumishi wa umma. Hizo kazi zenu mlizopewa za kusimamia, kuandika, peleka huko, kwenda kukagua mahali humu ndani ya wizara, lakini unajipa milioni 251 kwa kazi maalum. Labda makatibu wakuu mtatusaidia kutuambia kazi gani wenzetu mlizonazo za kujilipa milioni 251 kwa siku hii moja. Hiyo ni moja. Tarehe 31 hiyo hiyo kupitia vocha 2433 mlijilipa milioni 198 na laki nane. Kuna kitu kinaitwa honoraria. Kwa hiyo tarehe 31 Kama ndio honoraria mlijilipa milioni 198 laki 8, na hii kazi maalum ambayo tujui ni ipi milioni 251. Hebu zijumlishe hizo shilingi ngapi? Siku moja zidisha mara siku mnazokaa hapa. Sio utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha. Lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu tu. Leo tarehe 20 na ngapi? 27. Miezi mitatu kutoka March, April, June hizi. April, May hizi. Kwa hiyo mkaguzi mkuu, msaidizi na wafuatao hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi unapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi, lakini kama sio sahihi hatua nyingine zitaendelea. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndyamukama, Tobesi Matiku, Dennis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Mushi, Tumaini Mwakangale Mwakalange pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi. Nahitaji uchunguzi wa haraka. Matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Lakini hizi vocha hizi honoraria namna zinavyolipwa na regulations zetu ndani ya wizara zikoje? Na je, malipo haya tutalipa kwa utaratibu huu kwa muda gani? Kama siku moja ile kutoka milioni 400, siku mbili, wiki, mwezi, tutabaki na fedha kujenga zahanati kweli? Hatuwezi. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati. Sasa kwa sababu kamanda wewe upo, wewe ukiona huko mambo yanaenda, wewe beba kabisa. Na nimesema hapa si wote, lakini wenzenu wachache kwa nafasi zao wanatumia vibaya nafasi zao kutuchafua Wizara ya Fedha. Wengine mnayo maadili mema tu, mnafuata taratibu, lakini huku kuna watu wa honoraria kazi maalum, kuandika mpango wa kazi milioni 171, honoraria milioni 184. Haiwezekani. Mimi niwatakie kazi njema. Kila mmoja afanye kazi kwenye idara yake kwa weledi wa taaluma ulionayo. Lakini swala la maadili yanayoenda sambamba na uaminifu wa matunzo ya fedha ni muhimu sana. Na sisi kama Wizara ya Fedha lazima tujenge uaminifu kwa wanaohangaika kukusanya mapato kule. Wako watendaji wa vijiji kule, wako watendaji wa kata kule, wako wakurugenzi na wakuu wa idara kule wanakusanya fedha kila siku, wako TRA wako kule. Sasa unapozileta fedha humu ndani, mnapoziratibu, wale wachache ambao wanapenda kuzigusagusa tutaendelea kuwa nao tu. Lazima tutachukua hatua dhidi yao. Haya ilikuwa ndio maelekezo yangu ya leo. Naamini mliobaki salama mtabaki salama, mtafanya kazi kwa usalama, kwa weledi, ili wizara yetu iendelee kujenga heshima tulionayo kama wizara inayosimamia mipango yote nchini, kama wizara inayosimamia fedha zote nchini, ili ziende zikawahudumie Watanzania. Na Watanzania wanyonge hawa wanategemea hii fedha ikajenge kituo cha afya kule, zahanati kule, ikanunue dawa kule, ikajenge barabara, ikapeleke maji. Milioni 100 plus inajenga bweni la wasichana kwenye secondary school ili waachane na kutembea umbali mrefu. Mabweni mangapi mmeyatafuna hapa? Mabweni mangapi hapa?
Zahanati ngapi za milioni 50 50 hapa? Watu wanagawana mpaka siku ya sikukuu. Yaani wengine tunahangaika kule tunashangilia wafanyakazi, wengine huko wanagawana mafungu. Tarehe 8 mwezi wa 4 kulilipwa milioni 44 na laki tano na waliolipwa watu 27. Tena kazi hiyo ni ya wiki 4. Tarehe 13 mwezi wa 4 zililipwa fedha milioni 155,295,000. Kazi hizi ni za wiki 3. Tarehe 8 mwezi wa 4 kwa wiki 4, tarehe 13 mwezi wa 4 wiki 3. Sasa ni wakati gani mliweza kutofautisha jukumu la wiki 4 na jukumu la wiki 3 na lile jukumu lenu la kila siku la mwezi mzima ambako unapata mshahara? Hii huwa haikai vizuri akilini. Hawa waliolipwa milioni 155,200,000 walikuwa 25, lakini kuna orodha nyingine 38, jumla watu 68. Mwezi huo huo tarehe 30 mwezi wa 4 zililipwa milioni 43 na laki tisa kwa ajili ya kuandaa tu mpango wa kuhifadhi mazingira. Yaani mko ofisini mnaandaa mpango wa kuhifadhi mazingira, mnajilipa milioni 43. Lakini siku hiyo hiyo ikalipwa milioni 14 na laki nne kwa ajili ya siku ya wanawake. Kwa hiyo ikitokea siku ya vijana, siku ya wanawake, siku ya wazee, na huku mnajilipa. Tuna sherehe ngapi? Je, watumishi wote wanakwenda kwenye sherehe zile, tukiamua kuwalipa, tutajenga zahanati sisi? Tutajenga vituo vya afya? Lakini siku hiyo hiyo tarehe 30 mwezi wa 4 tulipa tena milioni 43 na kufanya jumla milioni 101 na laki nane siku moja tu.